Jaribu ngangari, Jaribu ngangari. Ndugu zangu wa Jaribu, tumekuja tunapita hapa katika ofisi yetu ya kata kukagua uhai wa chama, lakini vile vile tunajua Jaribu mmepata majaribu mengi, hali sio nzuri. Haya ni mambo ya kisera, ni mambo ya chama chenu, kinahitaji kusimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Wananchi wa Jaribu hawana furaha, hawana furaha kwa mikasa mingi ambayo imetokea. Nadhani mnanifahamu ninaposema hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima nchi yetu irejeshewe haki, na itarejeshewa haki ikiwa sisi wenyewe tutajipanga kudai haki yetu, kudai yaliyotokea yapate ufumbuzi, yajulikane kwa sababu gani yametokea yalipotokea. Kwa hiyo kwa sasa inatubidi Jaribu tujipange, tujipange kwa uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa serikali za mitaa. Vitongoji vyote vitafanya uchaguzi kupata mwenyekiti. Vijiji vyote vya kata hii vitafanya uchaguzi kupata wenyeviti wa kila kijiji na vile vile kupata wajumbe wa serikali za vijiji. Tunachohitaji viongozi wetu tuweze kujipanga kwa uchaguzi huo, tupate viongozi watakaosimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Nchi yetu pamoja na kuingia katika demokrasia ya vyama vingi tokea mwaka 1992, bado haki haijapatikana, bado wananchi wananyanyaswa, bado matukio yanayotokea yanayotia simanzi yanatokea bila kupata maelezo, waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Tunahitaji tujipange, tupate uongozi utakaosimamia haki, utakaohitaji kutatua matatizo ya wananchi, ili wananchi wetu waweze kupata furaha. Taarifa ya Umoja wa Mataifa inayotazama furaha duniani imetoa taarifa yake. Tanzania ni nchi ya 4 kutoka mwisho kwa kukosa furaha. Watu wasiokuwa na furaha kuzidi Tanzania ya mwisho kabisa ni Sudani ya Kusini, inafuatia Jamhuri ya Kongo, halafu Afghanistan. Baada ya Afghanistan inakuja Tanzania. Hata nchi zenye vita vya ndani kama Yemen na Syria wana furaha kidogo kuliko sisi ambao tunapaswa kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo lazima tutafute chama, tutafute viongozi ambao kwa kuanzia kwenye serikali za mitaa wataanza kuwa na sera zenye lengo la kuleta haki sawa kwa wote na kuwaletea furaha wananchi wetu. Tumekuja hapa kukagua tu uhai wa chama, tunapita katika ofisi zetu. Hivi sasa tuna shughuli, tunakwenda Ruaruke. Lakini wito wangu, mwenyekiti wangu wa kata, katibu wa kata, tuweze kujipanga, kujiandaa kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji unaokuja Oktoba mwaka huu, na hatimaye tujipange kwa uchaguzi wa kupata madiwani, wa kupata wabunge, wa kupata rais atakayesimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki, Jaribu ngangari, vijana ngangari. Naona bakora za CCM zimewacharaza vijana, mnazeeka kabla ya wakati wenu. Hali ya maisha imekuwa ngumu, kila mmoja anamuona furaha hana.
Lakini tunahitaji tupate sera za kuweza kuleta haki na furaha kwa wananchi wote. Asanteni sana.
Anaitwa Saleh Makonde, yuko chuo kikuu katika masuala ya mitambo yale. Leo yuko mechanic. Mechanic leo.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Ruaruke mpo? Ruaruke ngangari? Ruaruke ngangari? Kina mama ngangari? Kina baba ngangari? Wazee je ngangari? Ndugu zangu wa Ruaruke, kwanza nami naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia adhuhuri hii kukutana hapa.
Pia nitambue kwamba tumefuatana na viongozi wetu wa kiserikali, madiwani wanaotokana na chama cha CUF. Tuna madiwani watatu hapa, wanne,
Wanne, diwani mmoja viti maalum.
madiwani wanne.
Wadiwani wanne.
Kazi vijijini, tusiwe maofisini, na mimi nalikubali hilo. Lakini ndugu zangu, vijiji sio vitongoji. Kwa tena kwa mwaka 2014 nchi nzima vijiji na mitaa ni kama vijiji 18,000. Elfu ngapi?
18.
18. Na mwaka mmoja una siku 365. Sasa chukua 18,000 ugawanye kwa 365, unapata miaka mingapi?
Miaka mingi.
Ni miaka zaidi ya 15.
Ndio.
Sasa mimi leo hii nikisema kwamba naenda kufanya uhamasishaji kijiji kwa kijiji kwa Tanzania hii, niwe karibu na wananchi. Leo hii tarehe 6 Julai 2019, utakuja uchaguzi mkuu mwaka 2020,
Na
sijamaliza robo. Wewe uko unasema kwa hatuja kuona bwana, mbona haupo, hamuonekani? Kumbe niko kwenye vijiji vingine huko nazunguka. Kama uhai Mwenyezi Mungu ananipa uhai, itafika 2030 sijamaliza vijiji, sijamaliza Tanzania.
hujamaliza Tanzania.
Na katika wanasiasa wote hakuna mtu ambaye ametembea vijijini katika hiki kipindi cha vyama vingi kunizidi. Nimezunguka nchi nzima na sijamaliza vijiji vyote. Afadhali hata Ruaruke narudi labda mara ya tatu.
Mara tatu.
Mara ya tatu. Kwingine sijafika kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunapeana majukumu kwamba mimi nitafanya kidogo, mwenyekiti wangu wa wilaya afike katika maeneo mengine, mwenyekiti wangu wa kata aweze kufika katika maeneo mengi zaidi kwenye kata yake, tuweze kufanya kidogo kidogo. Na hali ni ngumu, na hali ni ngumu, na kweli tumejitolea sana katika chama. Sote tunajitolea kusudi ipatikane ile haki, na unapoidai haki, tunapoitafuta haki, hatuwezi kuitafuta haki kwa kutegemewa kwamba utalipwa chochote katika kuitafuta ile haki. Sote hapa tunafanya kazi kwa kujitolea. Mimi nilipokuwa nafundisha chuo kikuu Helsinki, mshahara wangu kwa mwezi kwa wakati huo, na ulikuwa wakati huo ulikuwa mwaka 96 mpaka 98, kwa wakati huo wa nyuma, fedha taslimu ambayo nilikuwa nikilipa wakati huo ni dola 7,000 kwa mwezi. Dola 7,000 kwa mwezi kwa senti za Tanzania za sasa itakuwa ni kama shilingi milioni 15 na ushee kwa mwezi. Ndiyo mshahara nilokuwa nikilipwa niko Helsinki. Ningeweza kuendelea na shughuli hizo au ningeweza kuendelea kufanya kazi zingine, lakini nikarudi huku kuweza kuungana na wenzetu katika kuidai haki. Sasa hali ni ngumu na ninakubali, na ni muhimu mzee wangu tuweze kuweka historia.
Ya watu ambao wamechangia katika kujenga chama. Wakati ukombozi wa haki utakapopatikana, basi alau tuweze kukumbuka watu gani katika kila eneo umetufikisha hapa ambapo tulipofika. Lakini kazi ya kudai haki ni lazima iwe ni kazi inayotoka moyoni, inayotoka kujitolea, kwa sababu kila mmoja inabidi aweze kujitolea. Kwa hiyo ni lazima tuweze kutazama namna gani chochote tutakachokipata tuwawezeshe watu waweze kufanya ile kazi, kuweza kufika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hili ni muhimu. Jambo lingine tumeambiwa kwamba pale tunaye nani? Katibu mkuu. Yule katibu mkuu wa zamani kaenda wapi? Katibu mkuu wa zamani naye kalitadi,
Kaenda ACT.
ameenda ACT. Ndugu zangu, tulikuwa na mgogoro. Mgogoro huu ulitokana na utaratibu tuliojiwekea wa kuanzisha Umoja wa Katiba ya Wananchi. Tukaingia katika Ukawa kwa nia njema, sisi chama cha CUF, lakini wenzetu ndani ya Chadema wakaingia, wanasema waliingia kimkakati kwamba tutumie Ukawa kuhakikisha kwamba Chadema inakuwa na nguvu upande wa Tanzania bara na kwamba CUF inaachiwa upande wa Zanzibar. Katika makubaliano tuliokuwa nayo hata ya kuweka wagombea, wao wakawa wameweka wagombea hata katika majimbo ambayo tulikubaliana kwamba haya yatakuwa majimbo ya CUF. Kwa bahati mbaya sana, wakati huo tunafanya makubaliano hayo, mwenzetu katibu mkuu Maalim Seif yeye alidhani kwamba itakuwa na nguvu zaidi ikiwa watamunga mkono Lowassa kuwa mgombea wa urais kuliko kumuunga mkono Lipumba kuwa mgombea wa urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kwamba mambo haya yametokea, mimi nikajiuzuru. Nikasema jamani, tulikuwa tunamsema, maana tulikubaliana ndani ya Ukawa baada ya kupata kwamba wenzetu wamejipanga vizuri, tumekubaliana katika kikao ambacho walikuja nyumbani kwangu Dr. Slaa, Dr. George Kahangwa wa NCCR na mimi, tumekubaliana basi tutamwachia Dr. Slaa awe mgombea wa urais kwa tiketi ya Ukawa. Wakati tunafanya maamuzi hayo, kumbe wenzetu ndani ya Chadema, Freeman Mbowe ana utaratibu wa kumleta Edward Lowassa awe ndio mgombea wa urais. Sasa baada ya hilo kuwa limefanyika, pamoja na makubaliano niliokuwa nayo na Dr. Slaa kwamba tumwachie yeye mwaka 2015, iliniwia vigumu sana na ilinipata shida sana kwamba itakuwaje mimi niende Ruaruke kwenda kumnadi Edward Lowassa kwamba huyu ndio kamanda wa kugombea haki sawa kwa wote na kupambana na ufisadi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati yeye ndio fisadi namba moja.
Sasa watani zetu wa Ndengereko huwa mnasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mzigo mzito mpe nani? Mnyamwezi. Lakini mzigo mzito huu wa kumnadi Lowassa kwamba ndio kamanda wa kupambana na ufisadi, hata Mnyamwezi akaona mzito akashindwa kuubeba. Ndiyo hapo nikaamua kwamba naendelea kuwa mwanachama, lakini sintakuwa katika utaratibu wa kumnadi Lowassa. Nikaachia ngazi. Baada ya uchaguzi mkuu, hali halisi ilivyokuwa na masuala ya Zanzibar yalivyokuwa, uchaguzi wa Zanzibar ukafutwa, Nikaona hamna mtu anaisemea Zanzibar. Nikainuka nikaenda kusema jamani, uchaguzi uliokuwa halali wa Zanzibar ni ule wa Oktoba 25, 2015, kura zihesabiwe, aliyoshindwa atangazwe. Watu wakaja nyumbani, Wazanzibari wamekuja, watu wa Tanzania bara wamekuja, wajumbe wa baraza kuu, viongozi wananiomba mimi nirejee kwenye uongozi, kwenye uwenyekiti, kwa sababu hali sio nzuri ndani ya chama. Wakamwendea Maalim Seif. Maalim anawaambia mimi sina tatizo, lakini tunamwambiaje mwenyekiti aweze kurejea? Baada ya kuona kwamba kwa katiba yetu ilivyo itabidi swala langu hili lipelekwe kwenye mkutano mkuu, na likipelekwa kwenye mkutano mkuu, zile sintofahamu zilizotokea mpaka Lowassa anakuja kuwa ndio mgombea wa urais wa Ukawa, itabidi nizieleze. Hali hii inaweza kuleta sintofahamu. Nikaamua kuwapunguzia tatizo wenzangu, bora kule kujiuzulu kwangu niweze kutengua barua ya kujiuzulu, pasiwe na sababu ya kuitisha mkutano mkuu, tuweze kuendelea kujenga chama chetu na kushughulikia matatizo yanayotukabili. Kumbe lile jibu alokuwa akilitoa Maalim kuwaeleza vijana, kuwaeleza wazee, kuwaeleza BG walinzi wetu wa chama, lilikuwa halitoki moyoni. Lilikuwa ni jambo la mdomoni kuwatuliza vijana na watu walikuwa wanataka mwenyekiti aweze kurejea. Nilipoandika barua yangu ya kujiuzulu, ya kutengua kujiuzulu, Maalim akanijibu akasema, tunazungumza na mawakili wa chama, halafu tutakupa jibu, lakini usianze shughuli za kazi mara moja, hili litatuletea matatizo. Mimi nikamjibu, kwa kweli hili halina tatizo, kama pana utashi wa kisiasa hakuna tatizo la kikatiba wala la kisheria katika swala hili. Kwa hiyo nikasubiri, ile barua haikuja, mkutano mkuu ukaitishwa. Mimi nilipoenda kwenye mkutano mkuu, nimeitwa na wajumbe wa mkutano mkuu nikathibitishe kama barua iliyosomwa kwenye mkutano mkuu kweli ni barua yangu ya kujiuzulu. Kufika kule nilipoingia kwenye mkutano mkuu, Maalim amefadhaika. Yeye ni mkuta ndio anazungumza kwenye mkutano mkuu, anawauliza wajumbe, je, mnamtaka Profesa Lipumba aje? Wajumbe wanajibu ndio. Mnamtaka Profesa Lipumba aje? Ndio. Mnamtaka Profesa Lipumba aje? Ndio. Basi haji. Ndio anawaeleza wajumbe. Aliposema basi haji, na mimi ndio naingia kwenye ukumbi wa mkutano. Sikupanga mimi, sikujua atakuwa yeye ndio anazungumza. Sasa nimeingia pale, yeye akawa amesawajika kabisa, akawa tena hana namna. Wakasema tunaahirisha mpaka saa 10 baadaye. Mkutano ule ukawa umevurugika. Wenzetu wakaenda kufungua kesi. Wameenda kufungua kesi baada ya kwamba wajumbe wa mkutano mkuu walipeleka barua kwa msajili wa vyama. Msajili wa vyama akasema, kwa sababu kwa katiba yenu ilivyo, ukiisoma katiba ni wazi mwenyekiti wa chama hiki ni Profesa Lipumba, kwa sababu alishatengua barua yake ya kujiuzulu. Na kwenye mkutano mliofanya ulikuwa ni vurugu mechi, nyinyi wenyewe mmetuletea video, ni vurugu mechi, hamna lolote lililofanyika kwenye mkutano huo. Kwa hiyo hilo limekwisha, wamefungua kesi, kesi wameshindwa mahakamani. Tumefanya mkutano mkuu. Baada ya kufanya mkutano mkuu, wakati tunafanya mkutano mkuu, yeye akaamua kuhamia chama cha ACT. Kwa hiyo tulipochagua, tumemchagua Mheshimiwa Halifa ambaye amekuwa ni mbunge wetu kwa kipindi cha miaka 20, ni muasisi wa chama hiki, Ni Mzanzibari, anatoka kaskazini Pemba, ni almaarufu ndio maalwatan wa wilaya ya Wete. Kwa hiyo huyu ndio katibu mkuu wetu mpya, amechaguliwa kwa taratibu za katiba yetu, katiba ya chama. Haki. Bwana alisema kwamba tukae hapa hata mpaka kesho, lakini Kibiti wanatusubiri. Kwa hiyo tunawaomba haya tuliyoyazungumza yametosha, na swala la kupata diwani wa Ruaruke kutokana na chama cha CUF, mnatupa kijana, tutafanya naye kazi kwa pamoja, na hatumhitaji tu diwani wa Ruaruke, tunahitaji halmashauri ya Kibiti iongozwe chini ya utaratibu wa haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Ruaruke ngangari, kina mama ngangari, vijana je ngangari. Wazuri. Asante sana. Asante, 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 asante.
Picha pamoja. Mwenyekiti anataka kupiga picha na wewe.
Okay.
Wananchi bakini hapo hapo, picha pamoja.
Okay, sawa sawa.
Wazee kaeni kwenye viti.
Natoka miaka ile.
Hapa tusogee wewe.
Kazi
Naomba hicho kitu pamoja.
Hapa hapa.
Kama mwenyekiti, kama mwenyekiti.
Lakini mama ndio mnatokea vizuri.
Sogeni, sogeni kidogo, sogeni basi.